Na nitaomba kidogo nitolee ufafanuzi mdogo kwa waliochangia, alafu nimalizie kwa kutoa mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza kabisa lilisemwa kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Hoja hii ilichangiwa na Mheshimiwa Faharia ambaye alizungumzia usafirishaji wa vijana wetu nje na kufanyishwa kazi zisizo na maadili na utamaduni wa nchi yetu. Lakini pia aliongezewa kwenye taarifa na Mheshimiwa Njau kuwa hakuna ukaguzi wa kina kwa vijana wetu wanaokwenda nje kujua wanaenda kufanya nini, na inawezekana kuwa kuna mahusiano baina ya watumishi wana uaminifu wanashirikiana na wasafirishaji haramu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba niliseme hili kwamba sasa hivi dimbu hili ni kubwa sana, lakini biashara hii imezungumzwa hapa pia na Mheshimiwa Tendega kwamba ni biashara haramu ambayo ni ya tatu duniani kwa upatikanaji wa fedha. Ya kwanza biashara haramu ni ya silaha haramu, lakini ya pili ni ya madawa ya kulevya, na sasa hivi ya tatu ni hii ya usafirishaji haramu wa binadamu. Naomba nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wote na bunge lako tukufu kwamba sasa hivi kuna biashara hii, yani tunaweza nikarudi nikasema a modern slave trade. Huu ni usafirishaji wa binadamu, biashara ya usafirishaji wa binadamu wa kisasa. Ukoloni tulikuwa tunasafirishwa, tunajulikana kwamba tunakamatwa kwa pamoja, tunafungwa minyororo, tunapelekwa bila kuuzwa, bila ridhaa yetu. Lakini sasa hivi biashara hii haramu unauzwa mtu kwa ridhaa yako mwenyewe, kwa ridhaa yako mwenyewe, lakini bila kufahamu kama unafanyiwa biashara. Biashara hii kubwa, kuna mawakala ndani ya nchi yetu hapa na kuna mawakala nje ya nchi yetu. Nitawapa mfano mmoja ambao walikuja walioathirika na biashara hii, walikuja kuconfess katika kamati yetu kwamba wao, mmoja alikuwa anafanya, msichana alikuwa anafanya biashara yake hapa ya kuuza nguo katika kiduka kidogo, lakini alishawishiwa na mtu kwamba wewe kuna biashara, ukija kwenye nchi hii kuna kazi ambazo utakuwa unalipwa $700 kwa siku au kwa wiki. Kwa hiyo yeye, hiyo biashara gani unaifanya? Akapiga hesabu akaona ni sahihi, akaambiwa basi utaletewa mtu, atakuja mtu atakushughulikia masuala ya visa na kuhakikisha unasafiri na kukuhakikisha kwamba unasafiri. Yule akapata tamaa akafanya kazi hiyo, akamfuata huyo mtu na wakamtengenezea utaratibu wote na visa. Siku wanakwenda airport wakajikuta wako 9 wasichana, na wakaenda wakapitishwa immigration pale bila kuulizwa wanakwenda kufanya nini, na wakasafiri. Na walipofika huko, yeye alipofika kuona mazingira yale ni tofauti na walipoendea. Kufika kwanza walinyang'anywa pasipoti zote, alafu wakawekwa kwenye chumba ambacho wanakuja wanaambiwa, wanakuja wanaletwa watu kuwatizama kwamba huyu anafaa au huyu hafai. Sasa hili ni jambo ambalo baya sana lipo duniani sasa hivi. Nataka Watanzania wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafahamu kwamba kuna biashara hii ambayo wewe mwenyewe unauzwa kwa kuridhika mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sana, walipata shida sana huyo wadada hao, mpaka huyo mmojawapo ambaye aliyokuwa anafanya biashara hiyo ambayo hakuitegemea, ilibidi lazima aridhike aifanye kwa sababu apate mawasiliano, na aliweza kuridhika na akapata mawasiliano na kuwasiliana na nchini hapa na kufanya serikali yetu kumsaidia mpaka kurudi huku. Mheshimiwa Mwenyekiti, modern slave trade imeshamiri ndani ya nchi yetu, lakini pia kuna watu ambao wanashirikiana na hawa wahalifu Wasafirishaji binadamu. Tunaomba serikali, kamati inaiomba serikali ifuatilie kwa kina wale watumishi ambao sio waaminifu, kuwashughulikia. Serikali yetu ina macho makali, ina pua ndefu na ina masikio marefu. Tunaiomba serikali yetu isimamie swala hili na ilifanyie kazi.
Nukta TV.